Inform you this afternoon. Now we begin in Kapenguria, where two children have been killed after a mudslide and a rock hit their house at Tamkal in Sigor Pokot Central Sub-County, West Pokot County. Residents are now being asked to move from dangerous hilly grounds that are prone to mudslides to safer places. The two children, aged 2 and 3 years, were buried inside their house. Two other children are recuperating at Kapenguria Referral Hospital, while others with fractures and minor injuries were treated and discharged. The affected areas are Sondani, Tapach, Batei, Mweno and Seker areas in the slopes of the Pokot Hills. Now, Sigor Member of Parliament Peter Lochakapong visited the affected victims at the Kapenguria County Referral Hospital.
Saa 9 hivi mvua ikaanza, ikanyesha. Baada ya mvua sasa kupungua, tukasikia sauti na tukaona mporomoko wa ardhi. Kuna kwa huyu mtu anaitwa Lingareng, tukaona nyumba imeenda, hata watoto wameenda pamoja na mama, tukakimbia tukaenda kuangalia, wamebebwa. Tukaokoa wawili wenye wameletwa mpaka hapa hospitali Kapenguria, alafu mmoja ameenda na hata mama ako njiani sasa analetwa hapa hospitali. Kila mahali sasa ili nini, mahindi hakuna, ng'ombe, hata mbuzi imeenda.
Hii janga imekuwa ni mbaya sana kwa sababu jana karibu mwendo wa saa 12 jioni ndio mkasa hii ilitokea, na ikawa kwamba iliharibu karibu familia mzima. Sasa hata mtoto mmoja tunapoongea saa hii sasa hajulikani aliko, labda amefunikwa na mchanga, na ni kitu ambaye ni mbaya sana. Alafu kuna pia familia moja ambayo mawe ilianguka na ikagonga nyumba yao, alafu udongo ya hiyo nyumba ikagonga mtoto na ikaua. Nataka nishukuru county government kwa sababu jana usiku walituma ambulance ikaenda kutoa wale watoto kutoka Tamkal na wamefikisha hapa Kapenguria. Nataka niwashukuru kwa sababu there was prompt response.
May they rest in eternal peace, and we wish the others who have injuries to have a quick recovery. Now to Isiolo County, where